Huyu ni mwenzetu, tupo naye pamoja, lakini huu uongozi uliompa mara hii amefanya vitu vya ovyo ovyo. Mtume akamwambia pia, la tabghidhu aliyan, usimchukie Ali. Ali ibn Abi Talib alichokifanya ana kosa lolote. Na haya pia maneno yalikuwa baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Sa'id al-Khudri. Fahamuni enyi Waislamu, katika tukio lile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa hutuba nyingi ambazo kwa ujumla wake zikaitwa khutbabu au khutbatul wadaa. Alitoa hutuba katika
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumwombea ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutokana na maneno au ombi alilitoa imamu wetu Imamu Abdallah, Allah muhifadhi, baada ya khutba ya mwisho ambayo nilitoa hapa, nilikuwa nazungumzia haki za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alileta ombi kwamba kama tutajalia muhadhara wa maudhui ile ili wajulikane masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini pia kuna baadhi ya vitu vinakanganywa na hasa wenye maarifa machache katika dini wanajikuta wanaingia katika mtihani kutokana na mkanganyiko huo unaopatikana katika baadhi ya masail kwenye haki za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sasa ukikosa kitu kizima, basi usikose kidogo. Tajitahidi katika wakfa hii nikusanye baadhi ya maalumati yakizungumzia ahaqiyatu as-sahaba, lakini masahaba kama binadamu Walipitia katika baadhi ya mitikisiko, mivutano, lakini hakuna jambo moja katika hayo yaliyotokea baina yao ambalo limeshusha heshima zao au limewatoa katika dini, kama vile ambavyo tuliona katika hutuba hiyo niliyoiashiria kwamba masahaba hawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamejaliwa kuwa ndio daraja. Ukitaka usalama katika Uislamu, salimisha tabaka la masahaba, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anatuambia kuhusiana na Allah, kuhusiana na utume wake, kuhusiana na kitabu kitukufu cha Qur'an, hakuna mmoja kati yetu ambaye alikuwepo. Usahihi na uthibiti wa maneno haya, wale waliopokea wakiwa salama, basi haya maneno yatakuwa salama, lakini wale waliompokea mtume wakaishi naye ukawatia dosari, basi yale yote waliopokea atakuwa pia yana dosari. Sasa ilitokea kwa baadhi ya masahaba baadhi ya changamoto, hakika zilitokea baadhi ya changamoto, lakini nakariri tena kwa kusema haikupunguza hiyo mitihani chochote katika heshima yao, wala hawakukufuru kwa sababu ya hayo, kwa sababu hata hayo sio sababu za kukufuru, sio sababu za kufuru. Sawasawa wangefanya wao masahaba au afanye mtu mwingine yoyote, bado sio sababu za kukufuru, lakini si jambo ambalo linateremsha chochote katika heshima masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amepokea al-Imam Muhammad ibn Ishaq sahibu sira riwaya ambayo inasimuliwa na sahaba mtukufu Abu Sa'idi al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu. Anasimulia Abu Sa'idi al-Khudri radhi za Allah ziwe juu yake kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaazimia kutoka katika mji wa Makka kwenda kwenye Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga, mwishoni kabisa mwa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda usiozidi miezi mitatu kabla ya kufa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ilikuwa amemtuma Ali ibn Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Ali ibn Abi Talib kwenda katika miji ya Yaman, tena aende haraka amalize zile kazi, akutane na mtume katika mji wa Makka. Mtume alimtuma Ali ibn Abi Talib aende katika miji ya Yaman, aende katika miji ya Yaman, wakati yeye mtume anatoka katika mji wa Madina anaelekea katika mji wa Makka kwa ajili ya kwenda kwenye Hajjatul Wadaa. Kule Yaman alikwisha kutumwa Khalid ibn al-Walid radiyallahu ta'ala anhu katika operation za kijeshi, na ulikuja ujumbe katika mji wa Madina kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwamba zile kazi za kule zimekwisha, wameshinda ushindi mkubwa na tayari wana ngawira mkononi. Mtume amtume mtu ambaye atakwenda kusimamia zile ngawira. Aliyeteuliwa alikuwa ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Katika jeshi aliyotoka nalo Ali ibn Abi Talib anakwenda zao katika miji ya Yaman, alikuwa sahaba mtukufu Abu Sa'id al-Khudri. Lakini katika jeshi ambalo lilikwenda pamoja na Khalid ibn al-Walid alikuwepo miongoni mwa masahaba Buraida ibn al-Husaybi. Sahaba Buraida ibn al-Husaybi alikuwa kwenye jeshi la Khalid ibn al-Walid. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipofika katika miji ya Yaman, akawa amegawanya zile ngawira katika mafungu matano kama ilivyokuwa amri ya Allah tabaraka wa taala, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin wabni sabil. Makundi matano ambayo yanapokea ngawira.
Moja linakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake na Ahlul Bait. Haya mengine manne wanagawanya haya matabaka ambayo nimeyataja. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alikwenda akaifanya ile kazi, akagawa mafungu matano ya ngawira. Fungu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabakia nalo yeye. Sasa tuna matukio matatu yaliyotokea, matukio matatu yaliyotokea ambayo yalileta sintofahamu baina ya masahaba wengine na Ali ibn Abi Talib. Tukio la kwanza ni kwamba katika zile ngawira Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alipotoka pale akawa anaelekea katika mji wa Maka, na lile kundi la masahaba aliyokuwa nao walimuomba, akiwepo miongoni mwao ni Abu Sa'id al-Khudri, walimuomba kwa sababu ngamia waliokuwa nao wao walikuwa wamechoka, wakamuomba wale ngamia waliowapata katika ngawira wawatumie kama vipando ili wawapumzishe ngamia wao. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwa ijtihad kama kiongozi, na naomba niweke wazi mtazamo sahihi wa Kiislamu, kiongozi ana ruhusa ya kisheria kutasarraf katika milki yake, ana ruhusa ya kisheria kuamua maamuzi katika milki yake, hata pale atakapofanya shura na wafuasi wake, lakini rai ya mwisho ya kupitisha maamuzi inakuwa ni ya kwake. Yeye Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, rai yake ilikuwa kwamba kisitumike kitu chochote mpaka tufike kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawakataza wale masahaba kupanda wale ngamia kwa hoja ya kuwa ngamia wenu wapo na wanaweza wakawafikisha safari, tumieni ngamia wenu hawa ngawira mpaka tufike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaone, alafu atakapotoa amri yake ndiyo tutakuwa tunatekeleza sote kwa pamoja. Kisa cha pili amekitaja al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake. Pia palikuwa pana mavazi ya ngawira. Ali ibn Abi Talib radhi za Allah ziwe juu yake aliombwa na wanajeshi wake watumie baadhi ya yale mavazi kwa sababu ni mavazi mazuri, nao wanakwenda kukutana na Mtume katika msimu wa haji, wawe wazuri wazuri, wamependeza, sababu tumepata nguo nyingi nzuri. Ali akakataa pia, akamwambia hapana, kadhia ya ngawira hatutoi chochote katika hizi ngawira mpaka tufike kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali ibn Abi Talib akataka kuwahi katika msimu wa haji adiriki ibada hijjatul wadaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamchagua mtu mmoja awe ni amiri wa ile safari. Kabla hajatoka Ali ibn Abi Talib katika zile ngawira, na riwaya hii ipo ndani ya Sahihu al-Bukhari. Kisa cha tatu, sababu ya tatu ipo ndani ya Sahihu al-Bukhari. Ali ibn Abi Talib katika zile ngawira alipogawa mafungu matano, fungu moja la Mtume akalichukua yeye kwa sababu yeye ni mstahiki wa fungu la Mtume, kwa sababu aliposema fa inna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba, Allah na mtume wake na dhil qurba, Ali ni katika dhawil qurba. Kwa hiyo fungu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki nalo Ali ibn Abi Talib kwa sababu ni katika dhawil qurba. Palikuwa pana imraatun hasna jamila, kuna mwanamke mmoja mrembo kweli kweli, na katika mgao ule yule mwanamke akaangukia kwenye fungu lile la 1/5 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Ali ibn Abi Talib ni katika dhawil qurba. Yule mwanamke na urembo wake, Ali ibn Abi Talib akatumia ruhusa ya Allah tabaraka wa taala. Allah anazungumzia kuhusiana na haki za utupu. Utupu usitumike isipokuwa katika njia za kisheria, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, wasitumie tupu zao isipokuwa kwa wenza wao.
Wake kwa waume wao na waume kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au kwa wanawake ambao mnawamiliki katika umiliki wa kiutumwa, wanaitwa mulkul yamin. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib ikawa ameonekana anatoka kwenye hema lake akiwa ameoga, anamwagika maji. Watu wanamuuliza imekuwaje Ali?
Akasema ule binti nimefanya tasani naye. Buraida ibn al-Husayb
akakarihika na hilo jambo. Kwa nini sisi tukitaka kutumia hizi ngawira watukataza, na wewe unatumia ngawira hizi hizi tena umemchukua mwanamke mrembo umemtumia?
Lile jambo likawa ni zito kwao, na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alipokwenda zake
kudiriki haji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake alitoka akaliacha lile jeshi akaenda kwa spidi, akamweka mtu mmoja kama kiongozi asimamie lile jeshi lilobaki, na akaenda moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akampa bishara njema ya ushindi na ngawira walizokuwa nazo, na akampa bishara ya udhibiti wa zile ngawira.
Baada ya kumaliza haji, zile siku za mwanzo za haji, na Mtume akiwa anasubiria kukamilisha masiku yaliyobaki, kwa sababu Mtume alikaa zaidi ya siku 10 baada ya kumaliza hajatul wadaa, ikawa Aliyu ameamrishwa na Mtume arudi haraka akawadiliki watu wake ili aje nao katika mji wa Makka. Anafika kukutana na wale wanajeshi, akawakuta wamepanda wale ngamia aliyowakataza, akawakuta wamevaa na zile nguo ambazo walizuia. Ali ibn Abi Talib akakarahika na jambo hilo, akawaambia tokeni kwenye hao wanyama mliowapanda na hizo nguo vueni, kusanya nguo zote ziwekeni kwenye makasha yake, wanyama hawa ngawira waacheni, tumieni wanyama wenu. Na hilo jambo likawaghadhibisha masahaba wa Mtume wakiwekwa kina Buraida ibn al-Husayb wa kina Abi Sa'id al-Khudri. Na walipofika moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo alilolifanya kiongozi wao Ali ibn Abi Talib. Mtume akamkabili Buraida ibn al-Husayb akamwambia, atabughidu Aliya,
we Buraida unamchukia Ali?
Buraida bila kufanya siasa na kuzungusha maneno akamwambia, naam, ubghidu Aliya, kwa matendo aliyofanyia Ali mimi namchukia. Mtume akamwambia, la tubghid Aliya
fa inna lahu fil khumsi akthar min dhalik. Ali ibn Abi Talib katika fungu la 1 ya 5, huyo mwanamke na hayo mamlaka aliyotumia ana mamlaka makubwa zaidi kuliko hicho.
Haya ni maneno baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Buraida ibn al-Husayb, wapo katika hajjatul wadaa.
Lakini pia alikwenda Abu Sa'id al-Khudri akamwambia maneno yale yale, Mtume, Ali mbona anatususua? Huyu ni mwenzetu, tupo naye pamoja, lakini huu uongozi uliompa mara hii amefanya vitu vya ovyo ovyo.
Mtume akamwambia pia, la tabghidhu Aliyan, usimchukie Ali. Ali ibn Abi Talib alichokifanya ana kosa lolote.
Na haya pia maneno yalikuwa baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Sa'id al-Khudri. Fahamuni enyi Waislamu, katika tukio lile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa hutuba nyingi ambazo kwa ujumla wake zikaitwa khutbabu au khutbatul wadaa. Alitoa hutuba katika siku ya tarehe 9 Arafa, lakini alitoa hutuba siku ya tarehe 10, akatoa hutuba siku ya tarehe 11 mpaka tarehe 12, hutuba nyingi tofauti tofauti, na alibainisha misingi mama ya Uislamu. Miongoni mwayo
alisema, la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'di ala khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum inni tarikum fikum thaqalaini.
Akatoa hutuba nyingi za mambo ya msingi ya umma wa Kiislamu.
Lakini billahi alaikum, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzungumzia kabisa kadhia ya Ali ibn Abi Talib na watu wake. Pigia mstari nukta hii muhimu jidda.
Pamoja na hutuba zote alizotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa, alizungumza akaamim, akakhasis, akazungumza mambo yote ya msingi ambayo alitaka kuyazungumza, mpaka akawaambia, mimi nawaaga, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda mimi sitakutana tena na nyinyi baada ya mwaka wangu huu.
Kwa kila jambo la msingi la kuambia ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kalmuwaddi'i, alifanya hivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini akuzungumza sintofahamu baina Ali na Buraida na Abu Sa'id al-Khudri, wale watu waliotoka Yaman, kwa sababu kumbukeni hawa watu walitoka Madina wote wote bila istithna hata mtu mmoja, walitokea Madina. Khalid bin Walid na jeshi lake walikwenda kufanya fathu ya Yaman wakitokea Madina. Kwa hiyo wakazi wa Madina wote, lakini hata Ali ibn Abi Talib na Abu Sa'id al-Khudri waliokuja baadaye bado walikuwa ni watu wa Madina wote. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia hikma, kwa maana kadhia hii ni sintofahamu ya baina ya watu wa Madina, sio kadhia ya umma mzima wa Kiislamu. Chukua hikma hii. Inapotokea tatizo kwa baadhi ya watu, usiende kumwaga vurugu zile kwa watu wote, unaenda kulikuza tatizo. Ikiwa kama wahusika ni fulani na fulani na fulani, kaa nao hawa fulani na fulani na fulani, wengine waachie na hali zao walizokuwa nazo, waendelee na hali zao kama kawaida. Kwa kuchunga hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzungumzia tatizo la Ali ibn Abi Talib na watu wake hata herufi moja katika khutbatul wadaa. Mwisho ameondoka, wakatoka watu wa mji wa Madina pamoja na watu wa mji wa Iraki na watu wa maeneo ya jirani kuelekea kwa Mtume Muhammad, kuelekea katika mji wa Madina. Walipofika njia panda Iraki, watu wa Iraki wakamegeka wakaenda zao Iraki, na watu wengineo wa njiani njiani wasiohusika na mji wa Madina wakawa wamemegeka katika maeneo mbalimbali, mpaka kafika katika eneo ambalo linakadiriwa kilomita 150 kutoka Maka, linaitwa Ghadir. Na hapo katika eneo la Ghadir pana mtu mmoja alikuwa anaitwa Humman. Ghadir maana yake ni mkusanyiko wa maji, kisima cha maji. Na masafari zao za zamani ilikuwa wakikuta sehemu pana maji wanakaa wanatulia, wanakunywa maji, wanachota maji. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari yake ilikwenda ikagota katika eneo ambalo linaitwa Ghadir Khum, wakaweka kituo pale. Ndipo sehemu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba ya kuzungumzia kadhia baina ya Ali ibn Abi Talib na wale watu wake, sababu watu wote waliokusanyika pale ni watu waliokuwa wanakwenda Madina. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu katika imani, tukijalia kila tatizo linalotokea katika mujtamaa kuuvesha umma mzima au mujtamaa mzima, tatizo lile tutakuwa muda mwingi tunashughulikia matatizo, kwa sababu binadamu walivyo hawaishi kukosea, ni sehemu ya binadamu kukosea, na kuna wakati inakuwa ni tafsiri ya mtu kwamba wewe kwenye hili ufanye umekosea, wakati hakika hilo jambo sio makosa. Na watu wana utashi tofauti katika kudiriki mambo. Kwa hiyo tujitahidi kushughulikia changamoto zinazotokea katika mipaka inayohusika, ili tuondoshe matatizo na tusikuze matatizo, alafu tusijalie matatizo ni chanzo cha vita, ugomvi, uhasama baina ya watu na watu. Binadamu wanakosea na wanakosea. Kwa pale ambapo imetokea tatizo, tutatue tatizo, alafu mambo mengine yaendelee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefika katika Ghadir Khum. Ili eneo lina historia kubwa, sababu limetengenezewa ahkamu nyingi ambazo wala hazihusiani na uhalisia wa hili tukio. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatoa khutba kutokana na ugomvi uliotokea baina ya Ali ibn Abi Talib na ndugu zake. Akasema, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, Allahumma wali man wala wa adi man ada. Yule ambaye ananiona mimi ndio kiongozi wake, yule ambaye ananiona mimi ndiyo msimamizi wake, basi aridhike na usimamizi niliyompa Ali, uongozi niliyompa Ali, na yale yote aliyofanya katika safari yake na uongozi wake ni mambo ambayo mimi mtume wenu nimeridhia. Allah mpende mwenye kumpenda Ali na mchukie mwenye kumchukia Ali. Wakina Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu.
Anasema sitamsema Ali kwa ubaya, sirran wala jahra. Kwa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sitamsema Ali ibn Abi Talib kwa ubaya, iwe kwa siri au kwa jahra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalimaliza lile tatizo pale pale, na masahaba wakatoa ahadi nzuri kuhusiana na sitofahamu iliyotokea baina yao na baina ya Ali ibn Abi Talib. Wakatoka pale wakiwa ndugu mutahabina mutamasikina, ndugu wenye kupendana, wenye kushikamana. Lakini ikhwan, katika hutuba ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligusia jambo lolote katika ukhalifa kwamba kama mimi nakufa khalifa atakuwa Ali? Hutuba yake ndio hii ambayo nimeieleza. Yako wapi maneno ya kusema kwamba Ali ndio khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini lau kama angetaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka nafsi ya khilafa ya umma wa Kiislamu baada ya kufa kwake, wapi palikuwa ni munasibu zaidi wa kuzungumza hilo jambo? Mimi mtume wenu ninaondoka, nataka kuachieni mtu awe khalifa baada yangu. Ilikuwa munasibu kwenda kuzungumza kwenye Ghadir Khum au kule kwenye Hajjatul Wadaa? Kule kwenye Hajjatul Wadaa umma mzima wa Kiislamu umekusanyika na akasema maneno yote ya msingi kule. Lakini tukio la Ali ibn Abi Talib alikwenda kuzungumza na baadhi ya watu. Kama ni khilafa ya Ali ibn Abi Talib baada ya mtume, ilikuwa wapi panastahili zaidi kuambiwa maneno haya, kusemwa maneno haya, baina kwenye eneo la Ghadir Khum au kule Maka katika Hajjatul Wadaa? Ikhwan, lau kama utavulika na maneno haya yaliyosema man kuntu maulahu fahadha Ali maulahu, ukahisi maneno haya yana alama ya kuwa khalifa Ali ibn Abi Talib baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna maneno mazito aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Abu Bakar as-Siddiq ambayo yana dhahiri kabisa kwamba alikuwa na ishara ya kumweka khalifa Abu Bakar as-Siddiq baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna maneno kama hayo ya karibu mno ya kuonyesha khilafa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au baada ya Abu Bakar as-Siddiq iwe kwa Umar. Yapo wazi kabisa kwamba Umar naye ameashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa kiongozi baada ya Mtume Muhammad, baada ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini kama utachukulia maneno haya ya Ali yanabeba maana ya khilafa ya Mtume, yani atakuwa khalifa baada ya Mtume, maana yake masahaba wote wa Mtume watakuwa wamefanya khiana. Na haya maneno yapo kwa taifa, yanasemwa hivyo kwamba Abu Bakar as-Siddiq, Umar al-Faruq, Ali na Uthman ibn Affan, hawa wote ni khanu risala, wamefanya khiana, khanu khilafa, wamefanya khiana katika khilafa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalifa aliyostahili alikuwa ni nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Haya maneno ya kusema khalifa alikuwa na Ali ibn Abi Talib yanatia dosari kwa Ali mwenyewe, yani sio anatia dosari kwa Allah tu peke yake wala kwa mtume peke yake, bali kwa Ali ibn Abi Talib mwenyewe. Ali amekaa chini ya utawala wa Abubakar miaka 2, amekaa chini ya utawala wa Umar miaka 10, amekaa chini ya utawala wa Uthman miaka 13, alafu miaka 4 iliyobaki alikuwa amemalizia yeye katimia miaka 40 ya khilafa ala minhaji nubuwa. Ikiwa kama yeye aliwekewa nafsi ya kuwa khalifa, alikuwa dhaifu kiasi gani kukubali kwa miaka 2 ukhalifa wake haupo huko chini ya Abubakar? Alikuwa mnyonge kiasi gani kukaa chini ya utawala wa Umar akamwozesha na binti yake Umm Kulthum miaka 10? Lakini alikuwa mdhaifu kiasi gani kwenda kukaa miaka 13 wakati utawala wake unapora miaka 13? Alafu baada ya hapo kwa udhaifu, kama ungekuwa kweli udhaifu wa Ali, na hashahu Allahu min dhalik, je, Ali alikuwa anastahili kuwa khalifa kwa unyonge kukubali miaka zaidi ya 35 utawala wake unaporwa, alafu yeye amekaa? Billahi alaikum, msione mkisema maneno haya mnamdhalilisha Abubakari na Umar na Uthman kwamba hawa wamefanya khiana kwenye khilafa. Ukweli ni kwamba mnamdhalilisha Ali ibn Abi Talib pia. Ni kiongozi dhaifu, kiongozi dhaifu. Iweje kiongozi ambaye amepewa nafsi ya wahi, yeye anakaa muda wote huo, na iweje wahi wa Allah uzuilike miaka 35? Allah ametaka Ali awe ni mtawala baada ya mtume, iweje miaka 35 Allah anaangalia mambo yanaendelea? Kwa hiyo kama mnalazimisha kuonekana Abubakar, Umar, Uthmani ni wadhaifu kwenye ni wadhulumishi katika kadhia hii, basi pia hamtamsalimisha Ali ibn Abi Talib kwa kwake naye alikuwa ni mnyonge, na hawa masahaba wa mtume wote hawana sifa hizo. Alikaa chini ya utawala wa Abubakar miaka 2 kwa kuridhia, akakaa chini ya utawala wa Umar
Miaka miwili Umar akiwa kwenye sakaratul maut, Ali ibn Abi Talib anamwambia, anakwenda kumuona, ameenda kumtembelea, anamwambia ya Amira almu'minin, nilikuwa na dhana kubwa sana mwaka huu wewe utafariki. Haya maneno anasema nani? Ali ibn Abi Talib. Nilikuwa na dhana kubwa sana mwaka huu Umar huwezi ukavuka.
Akaulizwa Ali, kwa nini unasema hivyo? Anasema talama kuntu asma'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul ana wa Abu Bakar wa Umar, ana wa Abu Bakar wa Umar. Mara nyingi mno nilikuwa namsikia Mtume akisema mimi na Abu Bakari na Umar, yani Mtume na Abu Bakari na Umar, Mtume na Abu Bakari na Umar. Mtume amekufa na miaka 63, Abu Bakari amekufa na miaka 63. Wewe huu mwaka wako ni mwaka 63. Kwa hiyo mimi kutokana na hilo nilikuwa nahisi kabisa Umar ukivuka mwaka huu sijui.
Haya maneno anazungumza kimapenzi na kaka yake katika imani, kaka yake katika utawala,
kwamba wanaongea kirafiki. Kwa nini mnatengeneza chuki baina ya watu? Hao watu walikuwa ni wamoja, wenye kupendana. Kwa hiyo kadhia ya Ghadir Khum kwamba eti ni wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumfanya Ali awe ni mtawala baada yake, haya ni maneno yasiyokuwa ya sawa, 100% sio kweli ikhwan. Thumma baada ya kubainisha ukweli kuhusiana na kadhia ya Ghadir Khum na sababu iliyotokea iliyosababisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya, man kuntu maulahu fahadha Ali maulahu allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Hayakuwa maneno tilqaiya, yametokea tu, ilikuwa kuna munasaba wa Mtume kusema hivyo. Alikuwa anaonyesha sintofahamu iliyotokea ya kumlaumu Ali ibn Abi Talib na watu kusema kwamba huyu ni dhalimu.
Akaondosha maneno hayo, dhana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hutuba yake ile, lakini haikuwa hutuba yenye munasaba kwa ajili ya kumweka Ali au mtawala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomaliza mwezi wa Muharram, ndugu zangu katika imani, mwezi huu wa Muharram ni katika miezi mitukufu na umebeba mambo mengi katika haya ambayo naelezea. Kuna watu wanajipiga piga, wanajipasua pasua, wanafanya vituko vingi vya ajabu ajabu kwa munasaba mwezi wa Muharram, lakini jambo la kushtusha, na hili lazima tulibainishe,
Waislamu wengi dini yao huwa wanaiangalia kwa watu waliopo mbele yao, na ulimwengu wa mitandao ya kijamii sasa hivi imekuwa sehemu kubwa, kinachosemwa Uislamu kwenye mitandao ya kijamii basi watu huwa wanachukulia kama dini, watu wanachukulia kama dini, lakini dini ya Allah inachukuliwa kwenye Qur'ani na Sunna, haichukuliwi kwenye mitandao ya kijamii, haichukuliwi kwenye matendo ya watu. Sasa imezoeleka sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo yakitokea mtu anatakiwa afanye kwa haraka, ni pamoja na kifo kitokea, mtu anatakiwa azikwe haraka. Sasa isitokee yale yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii ikaonekana kama ni sunna ya Mtume kuweza kumchelewesha mtu aliyokufa mwezi wa Februari anakuja kuzikwa kwenye mwezi wa Juni Julai, anakuja kuzikwa mwezi wa Julai. Hiyo sio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa msighurike na yale ambayo mnayoona katika mitandao ya kijamii. Umma wa walimwengu umekusanyika, watu wanaokadiriwa kufika mamilioni si milioni 2, watu wamekusanyika kutoka pande mbalimbali za dunia kwenda kumzika aliyekuwa kiongozi wa Irani aliyefariki toka mwezi wa pili mwishoni.
Haikuwa haya katika mafundisho ya Uislamu. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa maiti akifa azikwe kwa haraka. In taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha alayhi.
Huyu maiti aliyokufa akiwa ni mwema, mzikeni haraka, kwa sababu kuna kheri zake mnakwenda kumwaisha kuzipata kheri hizo. Na kama atakuwa sio mtu mwema, fasharrun tadaunaha an riqabikum,
anasema hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kama huyu maiti wenu sio mtu mwema, hiyo ni shari ambayo mnatakiwa muiondoshe kwenye mashingo yenu, mpeleke akapate stahiki zake na chaki zake alizokuwa nazo. Kuendelea kubakia nayo nyumbani, hiyo sio kheri.
Sasa msighurike na kuonekana kwamba mtu kakaa miezi mitano hajazikwa na kiongozi mkubwa wa nchi inayodaiwa kuwa ni nchi ya Kiislamu, kwamba hii ni hoja inajuzu kuchelewesha maiti. La, abadan. Maiti wa Kiislamu
anatakiwa akifa azikwe kwa haraka, na kama ni kigezo cha kiongozi wa juu,
tuna viongozi wa juu wa nchi ya Saudi Arabia, tukianza na Malik Fahdi. Huyu alikuwa ni mfalme wa Saudia, alikufa katika zama hizi ambazo tupo sisi, zaidi ya miaka 15 20 iliyopita.
Huyu bwana alipofariki alibebwa kwenye machela, mwili wake ukiwa umesitiriwa na sanda tu, Na watu wakaenda kumzika mazishi ya kawaida kabisa ya Kiislamu, hakuchukua masaa 24. Lakini aliyekuja baada yake Prince Abdallah, mfalme pia wa Saudia, naye pia amefariki akiwa madarakani kama mfalme, naye amezikwa si pungufu ya masaa 24 na mwili wake ndio kwenye machela. Kilichotofautisha baina ya mwili wake na macho ya watu ni sanda tu peke yake. Hata lile jeneza mnaita jeneza linafunikwa juu, hakuwekewa.